Wa kidini na wataalamu wa masuala ya vijana wameonya kuhusu uwezekano wa vijana kutumiwa vibaya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika kaunti ya Narok baada ya kukamilika kwa kongamano la kila mwaka la vijana, viongozi hao wamewataka vijana kukataa uchochezi na vurugu na kuwataka vijana kujikita katika kujenga ujuzi wao kitaaluma.
That let our young people be calm. Let our young people exercise their democratic rights of making choices by ensuring that they don't go violent. They demonstrate their democratic right at the ballot box by choosing the person they want.
Vijana wetu ningewaomba ya kwamba the Bible says that they obey as our theme of this year camp meeting. Ningewaomba they obey and do the right thing during the 2027 general election.